Baadhi ya watafiti hao wakiwemo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI wanaelezea juu ya mpango huo.
Countries. It was established in 1994, September to be precise. So we are on our 28th year. And what do we do as ASARECA? Our major work is to convene all the stakeholders who are involved in agricultural research. And this agricultural research for development is a major component in our society because we need food, and not just food, but we need food which has got high nutrients. And we need to make sure that this food is sustainable. So we have to work with various stakeholders, the farmers, the private sector, the researchers from the research organizations, and we also must work with all the policymakers. So this association, which was formed in 1994, focuses majorly on the agricultural research for development, and we are guided by 14 directors general of the organizations within each of the countries. ASARECA was formed to do six major things. The first one is to convene all the players within the 14 countries, the players in terms of agricultural research, the players in terms of private sector, the players from the higher education, the players who deal with extension services, as well as the players that bring together farmers, what we call the farmer organizations. So we make sure that we convene all these groups of people to discuss the matters that affect not just one country, but all the 14 countries.
Lengo mahususi la huu mkutano ni kuwawezesha na kuwajengea uwezo ya namna bora ya kuendeleza kilimo, kwa lugha nyingine kuwa na kilimo endelevu ambacho kitaongeza tija katika uzalishaji, lakini pia ambacho kitaongezea kaya zetu katika nchi zetu 14 namna bora ya kuweza kuimarisha upatikanaji wa chakula katika ngazi ya kaya.
Sababu watafiti katika hizi nchi wameamua kuunda jukwaa, na ndio tunaita Climate Smart Agriculture Alliance, yani jukwaa la watafiti na wanasayansi ambalo litashughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ili kutoa taarifa sahihi, utafiti, lakini pia.